Kwa nini hawana majibu? Kwa sababu hawatoi chochote kwa Mungu. Tumpe mtu wa Mungu huyo atuambie njia yetu. Ni kama jana nimewachagua watu kuwezesha kongamano, kwa sababu kongamano lina gharama, mafuta kila siku, magari haya yote yanataka nini? Mafuta. Tuna nini ili atuambie njia yetu? Ina maana njia kitu itakachozungumza ni kile kitu ulicholeta. Inasemaje hapo? Unaye Biblia yako jamani? Fungua Biblia yako, usikae kama uko nani hotelini. Yaani ile sadaka ndio inazungumza. Ile sadaka yako ndio inasema. Yaani ukija na sadaka mambo yako yote yanakuwa sawa. Unatamkiwa wala ugusi, unaambiwa tu mama wewe mambo yako tayari, basi nenda. Bwana asifiwe sana. Turudie mstari wa 8. Naona mmehuzunika. Hamcheki, apige makofi ya furaha.
Samueli wa kwanza
8 mstari. Yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama mkononi mwangu nina robo shekeli ya fedha, nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo, atuambie njia yetu. Nini kimesababisha punda akapatikana? Ni nini?
Shekeli.
Sema kwa sauti, nini?
Shekeli.
Hujasema unaogopa nini?
Shekeli.
Shekeli. Ndio inazungumza. Nabii alisimama akaona shekeli, akasema yote kwa ajili ya furaha ya rohoni. Wajamaa wameleta nini? Shekeli. Punda akampaka paka mafuta, Sauli akawa mfalme. Hata hiyo matatizo iliyokuleta hapa sio hiyo ndio imekuleta. Mungu anakuhitaji wewe.
Amen. Ongeza makofi yako zaidi. Makofi kwa ajili ya somo la kitajiri.
Sema Mungu ananihitaji mimi. Kwani asikuponye kule haja kuponya hapa? Ni Mungu anakuhitaji utumike. Ni Mungu anataka uwe mchungaji. Ni Mungu anataka upige magoti. Ni Mungu anataka utumikie wewe na Mungu mtumikie yeye na wewe na watoto wako. Kwani asikuponye kule haja kuponya hapa? Bwana asifiwe sana. Kuna kusudi Mungu analihitaji. Kilichosababisha punda akapatikana ni ile shekeli ambayo nabii amepewa. Baada ya nabii kupewa punda, nabii akamwambia nenda utakuta punda zako kwa sehemu fulani, alafu akampaka mafuta. Sauli akawa mfalme.
Ongeza makofi yako zaidi. Haleluya.
Nani amenielewa? Pigie Yesu makofi zaidi. Amen. Sasa ukimpa hiyo shekeli anakueleza habari ya maisha yako. Sasa kuna mtu mwingine nikimwambia wewe umekuja kwangu, sasa mimi nakupa kitu kikubwa sana, lakini hukioni kwa macho, lakini ni bonge la kitu. Sasa nikikutamkia tu unaenda kubarikiwa. Wewe unaenda kula na watoto wako vizuri, wewe umeniacha tupu. Sasa ina maana tu angemwacha nabii tupu pale. Lakini akasema tumpe nini? Atuambie habari ya nini? Ya njia yetu. Ili Mungu aseme na nabii. Sasa wewe unaweza ukafikiria unasema hivi Mungu anachukua sadaka? Mungu anachukua sadaka. Na ndio maana ukitoa sadaka unapona haraka. Ndio Mungu anataka hivyo. Na hata hapa kama unataka nguvu ya Mungu, wanayechukua nguvu ya Mungu kwa Joshua ni wale wanaitoa sadaka kubwa ndani ya kanisa hii.
Amen, amen, amen. Hebu chapa makofi yako zaidi. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana.
Ukitaka nguvu ya Mungu kwangu, unaponipa sadaka kubwa unaninyonya. Hebu sema nanyonya. Lakini ukinipa vidogo vidogo unanyonya nini? Wakati kuna mtu ananipa gari, kuna mtu ananipa kiwanja, yule ananipa gari anasema, hey, namwambia njoo. Simama kwenye kivuli yangu dakika 5. Nenda. Anaenda kuvuna mavitu. Mapesa, anakuambia mimi sitaki kutumisha, nataka tu ni maisha yangu yaendelee. Anaenda kufanya mabiashara makubwa kwa sababu milango yake inakuwa wazi.
Hebu Yesu Bwana makofi zaidi. Makofi ya watu wawili. Haleluya.
Tuna nini? Tupelekee mtu. Shekeli ipo. Wale watu jana wanaahidi kongamano, hebu waje mbele. Nizungumzie habari ya njia zao.
Kuna sadaka yetu ya kongamano ya kuwezesha kongamano. Yaani uliandika jina, njoo simama hapo. Njoo waambiwe habari. Akasema mstari wa 9 akasema hapo zamani katika Israeli mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu husema hivi, haya twende kwa mwonaji, maana mtu aitwaye sasa nabii hapo zamani aliitwa mwonaji. Sasa nabii wa sasa, zamani alikuwa ni mwonaji. Nabii wa sasa ni zamani alikuwa nani? Mwonaji. Kwa hiyo walipoenda na ile sadaka, Mungu alizungumza na nabii, akawa anatamkia wale watu baraka, akawaonyesha na punda mahali ilipo. Bwana asifiwe sana. Angalia majina yao, ya futa futa ya majina. Unaweka tiki, lakini unanipa majina ninayoarusha. Unaweka tiki, unanipa hiyo tiki na niambia nimetoa. Nizungumze. Hebu mfurahie Yesu. Kama upigi makofi, kuna miti kwa hapa karibu imezunguka itapiga makofi. Kwa hiyo hebu mshangilie Yesu Kristo zaidi.
Ongeza makofi yako zaidi, makofi na shangwe za kinabii. Yes.
Haitoshi hiyo shangwe. Jana tulisema watu kuwezesha kongamano, na watu walitoka wengi kwa moyo mmoja kabisa. Mungu atawaachaje hao watu? Lazima baraka zenu mzione ndani ya saa hizi. Ndani ya saa hizi. Ninapotamka hivi, Mungu anaenda kufanya miujiza mikubwa. Yaani hauna mtaji, watu utakutana nao na kupa mtaji.
Amen. Amen. Amen.
Tusimame kanisa. Na wewe ambaye hujaandika jina unaruhusiwa kuunga hapa. Kushika hiyo sadaka yako ya kongamano. Sogea mbele. Hatuna kusema na tukuwekee beri. Njoo. Umetoka Arusha, umetoka wapi, unataka kuwezesha kongamano, njoo. Mungu anaenda kufanya kitu. Amen. Hallelujah.
Amen.
Pigia Yesu makofi zaidi. Wewe hata kama hujaandika jina, njoo utaandikwa, utatoa kiasi fulani ya kuwezesha kongamano. Amen. Alafu ni jina unaweka tiki, nasema nimetoa. Sawa? Ili tukianza kupiga watu, wewe nyamaza. Tukianza kupiga watu upako hapo, unajua tukianza kuombea watu hapo inatokea kama fujo. Nani anamuelewa mwenzake baadaye? Hamna. Ngoja tuweke vitu safi sana. Ndio maana tunafundisha neno kwanza kwa upole. Tukianza maombi ni vurugu. Ni nini? Ni vurugu. Wangapi wameamini kwamba sadaka yake ndio inaenda kusema kwa Mungu?
Amen. Amen. Amen.
Umeamini?
Amen. Amen.
Wangapi wameamini? Haya, walioamini wasogee mbele huko kwa ajili ya kuwezesha. Una 50,000 weka, una ngapi laki weka, kongamano liende mbele. Magari haya yameisha mafuta, nataka tuongeze. Sasa mtumishi wa Mungu tukimbebesha huyu mwenyewe mzigo, hii ni jembe langu ambalo limekuja kulima huko magugu. Sasa ukilimia jembe sana inakuwa hatari. Amen. Inakuwa hatari. Hii ni jembe. Mapepo, hamna pepo linakohoa. Eh? Mmelitumia hata mjui mwenye jembe ni nani. Sasa mwenye jembe nimekuja. Mwenye jembe ni nini? Nimekuja. Pigie Yesu makofi. Andika sadaka yake na kiasi yake, unaweka tiki na jina lake, kwa sababu tunataka nikiwa kwenye maombi nimwambie Mungu kitu, kwa sababu hapa inazungumzia kwamba wamekuja kwa nabii na chochote. Walipokuja na chochote Sauli, basi Sauli akamwambia mtumishi wake, umesema vyema. Mstari wa 10, haya twende. Wakaenda mpaka mji aliokuwemo mtu wa Mungu. Wakaenda, lakini baada walipatana kwamba tuna nini ya kwenda naye. Bwana asifiwe sana. Basi mambo yalienda kuwa mazuri sana kule. Haleluya. Utaona Mungu anaenda kufanya tofauti na maisha yenu leo. Sawa?
Amen.